Young Africans anashuka dimbani katika dimba la Majaliwa kule Ruangwa. Waziri Mkuu tunamnukuu amesema Yanga tutampiga pale pale kwenye mshono alipopigwa dhidi ya Al Hilal, dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam FC.
Waziri mkuu anasema kama mbunge, lakini na imani waziri mkuu ni wa Watanzania wote na ni mbunge wa Ruangwa, ambao wengine Yanga, wengine Simba, wengine Namungo, wengine Abajalo, wengine sijui Bandari, wengine tofauti. Yeye kazungumza kama mbunge. Lakini nikirudi katika hoja, mimi kama mimi binafsi, dua zangu na nishaongea na mzee wangu Magoma, kesho mwananchi ajitahidi atoke sare, lakini nataka afe.
Shabani.
Naam, na mipango hiyo tunayo na bado tuko katika dua inshallah. Kila tunapomaliza swala ya jamaa tunafunga, tunafanya ile wanaita sunna. Tukishamaliza tunaomba ili Yanga afungwe na Namungo. Akifungwa na Namungo basi roho zetu zitakuwa zimeridhika zaidi, ili wazidi kupoteana, kwa sababu wanapopoteana nyuma mwiko, usio wengine ndio tunazidi kuwa katika hali mujarabu. Kwa hiyo mimi naomba kesho ndugu yangu Namungo, mwana kusini mwenzangu, kwa sababu na mimi sijachanganya, mimi sio Mbeya baba, si mama, sijui Iringa, sijui mwingine Mwanza, mimi ngoma yote huko kwa kusini nyumbani. Kwa hiyo mimi wa nyumbani kabisa. Kesho naitakia kila laheri timu yangu ya Namungo, ndo familia ya watu wa kusini. Inshallah kesho nyuma mwiko naye mwiko uzidi bado kuganda ile sehemu ilipogandia usitoke. Nyuma si nyuma mwiko. Sasa mwiko kesho tunaukandamiza ili ukae vizuri pale pale, usitoke tena ule mwiko. Mimi naomba wafe, ila wamejitahidi wapate sare, wapate hata pointi moja, wapate imani, wapate nguvu ya kwenda nje kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa.
Kwa kauli hii ya ubaya ubwela inamaanisha ni kauli yenu bora ya msimu wa mwaka huu.
Ubaya ubwela kila sehemu unayo, hata wewe ulipokaa ubaya ubwela upo.
Shabani.
Wallahi lazima. Yaani ile kauli ina maana pana sana. Ubaya ubwela, kila mtu anayetembea ubaya ubwela uko nyuma yake.
So wewe uogopi?
Sasa uogope nini? Mimi kauli ya uogope kwanza kaitoa nani?
Meneja wa habari mawasiliano klabu ya Young Africa.
Si unaona tatizo lake? Mtoto mdogo haelewi. Huwezi kuambia watu wazima, wakubwa wazima, wanaume wazima, marijali, mashababi. Kwani wewe uogopi? Uogopi nini sasa? Umekuwa ukobuza kwa mpalange au? Kwa sababu hiyo kauli wewe wala ni uogope, wanaongea mashangingi. Kwani wewe uogopi? Uogopi nini sasa? Mwanaume mzima kabisa uongee uogope, haiwezekani kwa kitu. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela mpaka kwenye bunge naongelewa, mpaka kila sehemu inaongelewa ubaya ubwela.
Inashika neno namba ngapi kwa Kiswahili na zitakaribia karibia?
Kwenye peji ya Kafu wametoa maneno ya Kiswahili yanayohitajika kutamkwa, ubaya ubwela ipo.
So wewe uogopi?
Sasa uogopi nini? Kama vile uko kwa Mpalange Buza, wewe uogopi? Wewe uogopi? Uogopi nini sasa? Ubaya ubwela. Neno limeenda katika ubaya ubwela. Yaani sehemu iliyokuwa sahihi unapozungumzia ubaya ubwela, kila unapokanyaga ukiinua mguu, basi ukitoa mguu wako nyuma unakuja ubaya ubwela. Kwa hiyo si tuwaambie tu, wamehama Chamazi, wamehamia KMC, ubaya ubwela huko KMC. Tumesikia wamepigwa pale na Hilali Mdumani shamba pale uwanja wa Benjamin Mkapa, wanafanya mipango hata kwenda Unguja. Wakipanda boti, ubaya ubwela unapanda boti.
Ya, Shabani wanataka kuhama.
Tunaondoka nao ubaya ubwela, ubaya ubwela, sio ubaya ubwela.
Wanataka kuhama kumbe Yanga.
Ubaya ubwela hata ukipanda boti kwenda Zanzibar tunaondoka nao ubaya ubwela. Na si wanasafiri, nimesikia kuna mipango tuondoke ndege moja.
Ah, kumbe.
Wanaenda nyuma mwiko ndege hiyo, wanaenda wanarunya Sisimba na unaondoka ubaya ubwela kwenye ndege hiyo.
Watakubali.
Si ndege tumepewa na serikali yetu. Si mama anapenda michezo. Nampongeza mamangu Samia Hassan Suluhu. Mama, tulifuata maneno yako uliotuambia, na kwa sababu tunajua umuhimu. Juzi nimepiga kula mama, nimepiga kula mama, juzi nimepiga kula kumchagua mwenyekiti wangu wa mtaa. Lakini mama, ndege naomba na ubaya ubwela nao waende kwenye hiyo ndege. Maana ubaya ubwela ni kitu kimoja kizuri sana. Unaondoka Simba, anaondoka nyuma mwiko na ubaya ubwela tunaenda kuondoka nao. Kwa hiyo kila unapokaa, ukila unakutana na ubaya ubwela, ukilala ubaya ubwela, ukitembea ubaya ubwela, ukiwa sehemu yote si ubaya ubwela, kila sehemu ubaya ubwela. Na bado tutatembea na ubaya ubwela mpaka msimu unaisha.
Kwa Yanga hii inayopitia kwa sasa hivi, kwa changamoto hizi, Unamwona Alikamwe kuna kuachia ngazi?
Wana Yanga mtenda wayo wayo dobi dobi, wana Yanga mtenda wayo. Harmonize bwana, Harmonize jue anawafanya watu wa Dar es Salaam hawajui Kiswahili. Jamaa yangu Harmonize hata si wa Makonde kama wewe, unawaimbisha nyimbo ya kike hiyo. Nyimbo hiyo nyumbani wanaimba madada zetu katika Nzobe. Unajua Nzobe? Harmonize unaona Yanga wana akili kabisa, yani unafanya watu wa Yanga wajinga. Eti Harmonize kaka yangu wewe bwana, ndugu yangu bwana. Hata mie kwetu bwana mauta bwana, ndugu yangu. Hiyo nyimbo anaimba kina dada kwenye Mzobe. Unaujua Mzobe nadhani Harmonize. Mzobe unapokuwa unaimbwa, mwanamke anatangulia mbele, mwanaume anakaa nyuma. Alafu unapopigwa ile wana mama ntenda wayo, mwanamke anamsogelea mwanaume kwa nyuma. Sasa Harmonize unawaimbisha Yanga kweli wayo, Yanga wayo. Wana Yanga ntenda wayo, wayo dobi dobi. Wana Yanga ntenda wayo. Kwa hiyo Simba yuko nyuma, Yanga yuko mbele. Anarudi wayo dobi dobi.
Rudia tena. Kwa hiyo nini?
Harmonize jeuri. Ah, yule Makonde jeuri. Kweli nimekubali wa Makonde hapa. Mimi nakwambia hamna mtu mjanja kama Konde Boy. Mimi nakwambia. Kawaimbisha nyimbo ya kina dada kwenye Nzobe. Wewe muulize Harmonize Mzobe maana yake nini atakwambia. Au muulize mtu wote Makonde wa ndani kwamba Mzobe ni nini. Mzobe ngome fulani ya kina dada wanacheza na wanaume wale vijana wanaichipukia wale bare za mwanzo wale. Wale wanakaa nyuma, dada anakaa mbele, alafu ndio inapigwa wayo. Wakina dada ntenda wayo, wayo dobi dobi. Wakina dada ntenda wayo. Alafu mwanaume anaenda mbele, mwanamke anarudi nyuma. Wayo dobi dobi. Na ndo kawaimbisha Yanga hiyo. Yanga hii inafungwaje? Unaifungaje? Wakina Yanga ntenda wayo. Wayo dobi dobi. Ah, nimekubali Konde Boy, Konde Boy wewe kweli baba saluti. Wapeleke tu hawaelewi manake. Lakini kwa sisi Chinga Boy wenyewe tunaelewa, hatuwezi kucheza wayo dobi dobi. Kwa hiyo mi tu niwaambie Yanga wabadilike, lakini kubadilika kwake ujue mafanikio ya mpira wa Tanzania yako kwa Lunyasi na kidogo nyuma mwiko anafatafata. Kwa hiyo kama watahitaji elimu waje kwetu, tutakuja kuwapa elimu. Wasitoke kwenye mstari wa michezo, waingie kwenye michezo. Propaganda zinakuwa chache, lakini uhalisia unakuwa mwingi. Lakini wao propaganda zimekuwa nyingi kuliko hata uhalisia. Hilo nao ni kosa. Kwa hiyo lazima waweze kujirekebisha, warudi katika mfumo wao, lakini na wasii wapiganie rangi yao ya njano na kijani irudi katika uhalisia, waachane na marangi ya goldi na rangi ya mnyama nyeupe ile kwao kwa nembo yao na mizimu ya vilabu vyetu. Simba hawezi kumvalisha kijana onjani kwa mizimu yetu ya vilabu vyetu, hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wanaanga watoe miwani ambao waweke miwani iliyokuwa sahihi ili kusonga mbele. Lakini timu yao dirisha dogo linakuja kesho kutwa, wafanye maajabu kusajili. Viongozi wangu niwapongeza klabu ya Simba, waliona makosa yako wapi, wamemleta Elie Mpanzu.
Baba.
Bana Kongo toka mwezi wa 9 yuko Dar es Salaam mjini, anakula vizuri, analala vizuri, anapata kila kitu anachokihitaji. Mwezi wa 12 tarehe 15 dirisha likifunguliwa, tunatia Elie Mpanzu na tuna mipango ya mpira. Na wao watafute watu wa mpira. Hatutaki refa ndo aamue mechi. Refa yeye kazi yake kutafsiri sheria 17. Refa asiamue mechi kwa sababu ya mapenzi yake. Lakini ukitaka kama kuamua mechi kwa sababu ya watu kucheza uwanjani, Simba kiboko yao.
Kwani Kayoko yuko wapi?
Toka kafuatwa na mawaziri wakamtishatisha mtoto mdogo yule, na yeye wakufuta kamasi na ngumi, kaogopa kauli za mawaziri, kapotea. Si hata sijui unasikia mara nyingine yuko Zanzibar, mara si yuko wapi, nyumbani kwake Kenya nasikia analindwa. Lakini sisi watu wa Simba tumfanyie vurugu, tunajua utoto tunamsumbua, akikuwa ataacha. Lakini Simba itakuwa kubwa kabla Kayoko bado hajazaliwa, hata wazee wake hawajajadili mikakati ya kumzaa Kayoko, Simba yuko juu mpaka yeye kazaliwa akakuta Simba yuko juu. Kwa hiyo mechi imepita, sio kama katuua Simba, kashusha hadhi yake, thamani yake imeshuka. Simba bado anazidi kusonga mbele, na tumeona juzi shughuli yetu tulioifanya, lakini yeye mwisho wa siku yuko nyumbani anadhalilika. Maisha endelee. Wanalunyasi, jiaminini, tembeni kifua mbele. Sisi ndo wamba katika ukanda huu, Simba Sports Club, wanalunyasi wazee wa ubaya ubwela.
Meze kauli hii Shabani. Yanga anafika tu robo finali, anatoboa robo finali.
Timu mbovu.
Anafikaje wakati nishakwambia maveterani wanao wengi pale? Anafikaje robo? Yule mzee Kurujuani kashasema haoni Yanga kufika robo wala hatua nyingine ilopata. Kurujuani. Mzee wangu Kurujuani namheshimu sana. Al Habibi. Al Habibi, Al Habibi. Mzee Magoma Kurujuani.
Aongeze nini tena?
Aongeze Kurujuani ya tatu, sasa hivi kashapiga mbili. Ya kwanza.